Wamunyu, one time. Mmesahau mambo hapo Wamunyu, mambo Wamunyu.
One time. One time.
Asanteni.
Sasa nitamkaribisha ndugu yetu champion wa ukombozi Rigathi Gachagua.
Haya, Wamunyu oye! Wamunyu oye! Vaito mweyaseo, mweyaseo enge, mweyaile museo na mavinda onde. Hapa ndio Wamunyu kwa Mulu Mutisya, nyumbani kwa huyu mheshimiwa Mawathe. Hii mtu alipotelea Nairobi, anakujanga nyumbani ya kujangi, anakujanga hapa. Ni kwa gavana Wavinya na seneta Kavindu. Hii ndio ngome ya kisiasa ya Stephen Kalonzo Musyoka hapa Wamunyu. Sasa mnajua tu ya Monyo, mimi ni mtu ya ground ya kusikiza gra. Sasa hapa Wamunyu mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumemuomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka tufike hapa Wamunyu, tukuje kuhakikisha kama muko nyuma yake, si ndio? Kwa sababu sisi tunataka tutembee safari moja ya kutafuta serikali, lakini ndio tufaulu, lazima tukuje kuhakikisha ya kwamba watu ya nyumbani wako nyuma yake 100 kwa 100. Nyinyi muko nyuma ya Kalonzo Musyoka 100 kwa 100? Wacha nione kwa mkono. Sasa unajua katika hii safari ya kutafuta serikali, ndio Kalonzo afaulu, lazima akuwe na askari ya kumulinda. Askari ya kulinda kiongozi ni wabunge wa chama chake. Huyu Kalonzo amepata matatizo kwa uongozi kwa sababu nyinyi mnamchanganya. Mnasema mnapenda yeye, mnaenda MP mnachagua mtu ya Kasongo. Saa hii tunaongea, MP wenu ndio anapangia Kalonzo wakiwa na Kasongo. Ni aibu si aibu? Mtarekebisha? Mtarekebisha? Mtapatia Kalonzo askari mjumbe ya Wiper? Kwa sababu hata mkitupatia Kalonzo tukue naye pale, ngoja kidogo, akuwe hana askari. Sasa huyu Kawaya ndio naenda kuambia Ruto ate Kalonzo ni bure. Eh? Ate huyu Kalonzo ni mtu ya dengu, ati hakuna kitu anaweza, ati hata nyumbani hapendwi. Mtu mwenye kupeleka fitina ya Kalonzo ni huyu mheshimiwa. Aende nyumbani asiende? Eh? Wangapi wanasema hiyo mheshimiwa aende nyumbani? Unajua sasa hii waheshimiwa mlichagulia Kalonzo ndio wameangusha yeye na wameharibu heshima ya Wakamba. Kazi yao ni kuenda kwa Ruto kuomba pesa dogo dogo kuliko asimame na kiongozi wa nyumbani. Ndio anafanya Ruto anadharau Wakamba, kwa sababu wenye kuharibu jina ya Kalonzo kwa Ruto ni Mkamba mwenzake ambaye nyinyi wenyewe mlipigia kura. Mtarekebisha hiyo makosa? Mtarekebisha asubuhi kabisa. Sasa watu ya Wamunyu, katika hii mwala mumekosa mwanaume anatosha ya kusaidia Kalonzo? Eh? Mumekosa. Unajua mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Ninaona aibu ya kwamba nyinyi mheshimiwa mmechagua na kura yenu ndio anaenda kupiga Kalonzo kwa Ruto. Ndio anapeleka siri ya Wakamba. Ndio anaenda kusema Wakamba ni bure, hawahitaji maendeleo, ati ni watu ya kuombaomba. Ni aibu si aibu? Mtarekebisha kabisa. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi muandikishe kura, mtaandikisha. Mimi naomba nyinyi Wakamba mufikishe 4.5 million.
Si ndio? Mkijaza mniite tuongee. Mtaniita? Mimi pale mlimani najaza milioni 8. Sasa milioni 8 na 4 tukiongea mambo imeisha haijaisha. Sasa nyinyi msituangushe. Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini bila kura hamwezi kupiga Kasongo. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi mchukue kura. Sasa tumemaliza mambo ya Kenya. Acha tuongee mambo ya familia. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Tuongee mambo ya family. Tuongee mambo ya family. Si shida ikiwa mingi, adui anatuvamia, si familia anarudi pamoja, wanajifungia kwa nyumba. Sasa mimi nimetafuta kuzo hapa, tupange mambo yetu, iko makosa? Makasi ni waongee wasiongee, wapendane wasipendane, wapange mambo yao wasipange, watafute serikali wasitafute pamoja. Mimi tumekubaliana na huyu ndugu yangu na viongozi ya Ukambani. Hii familia yetu hii ni Mount Kenya South. Mimi ndio family spokesman wa hii familia. Mumenikubalia? Na nimemwambia Ruto, wewe Ruto wewe, wachana na Kalonzo. Wachana na familia yetu wewe. These are family matters. Don't disturb my cousin. Kushinda unasumbua Kalonzo. Ati unatumia kawaya, unatuma nani ati kumtafuta. Wewe Ruto wachana. Wachana na mambo ya familia. Awachana na sisi. Na wewe Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tuma mabroka. Ita mimi ndio family spokesman, uniambie vile unataka. Tumekubaliana. Na akija kuniambia pia Kalonzo nimwambie kwe. Si yako na kazi ni zake huko. Kila mtu aende kwa familia ya Harambee. Harambee. Huyu gavana Wavinya anatosha atoshi? Ashikilie hapa nyumbani. Ashikilie. Na mimi nimemwambia gavana Wavinya ni rafiki yangu. Sasa vile mmetupatia ruhusa tuende na Kalonzo, mmetupatia ruhusa. Sasa wewe gavana Wavinya, wewe ndio mzee ya boma. Uchunge hapa Machakos, si ndio? Na wewe Wavinya, kwa sababu ni rafiki yangu, nikisikia umekubalia Kasongo kuingia hapa Ukambani hapa, nitakupigia juu ya miti wewe. Si ndio? Huyu mama Kavindu senator, mimi namheshimu sana. Huyu mama siku Ruto alikuwa ananifukuza ofisi, aliita masenata akapatia milioni 10. Huyu Kavindu alipatiwa 10 million anifukuze, akakataa. Mpigie makofi. Mtamshikilia huyu mama? Mtamshikilia? Ya mwisho watu ya Mwala, mtatafutia Kalonzo askari yake hapo mbunge. Wangapi wanasema atatafuta mbunge? Harambee! Harambee! Hapa soko ya mboga igali iko? Igali iko? Mboga zangu ziko tayari nyumbani, nitaleta kuuza hapa. Haya, mtakuja kutafuta, mtakuja kunitembelea Wamunyoro. Watu ya Monyo mtakuja Wamunyoro. Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Hapana, Kalonzo wako juu sana. Kalonzo hawezi leta nyinyi. Wavinya. Wavinya. Haya, wewe Wavinya leta hii watu ya Munyoro. Harambee! Asanteni sana watu ya Wamonyo, tunawapenda sana. Tumeenda kutafuta serikali na huyu Kalonzo, tukirudi hapa atakuja na heshima. Tumekubaliana?
Asanteni.
Kasongo aende asiende? Kalonzo anatosha atoshi?